Karibu mtazamaji wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM katika meza ya Askofu. Huwa tuna ajenda mbalimbali tunazijadili kwenye meza ya Askofu, lakini kama utakumbuka vizuri, mwezi uliopita kulifanyika mkutano wa Injili pamoja na kongamano kubwa la vipaji. Tupate mrejesho wa kongamano hilo, lakini pia na mkutano ule wa Injili kwa sababu ni muhimu kupata mrejesho. Tuko na Baba Askofu, Askofu Sylvester Gamanywa ambaye yeye ni mkuu wa makanisa ya BCIC, Biblical Counseling and Intercession Center hapa nchini Tanzania. Mimi ni Ritha Chuwalo ninayekukaribisha mtazamaji wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM. Karibu Baba Askofu, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za leo?
Namshukuru Mola, si jambo kabisa.
Tupate mrejesho wa kongamano lakini na mkutano wa Injili kwa mwezi ule uliopita.
Naam.
Tupate mrejesho kwanza kabla ya kuangalia leo mezani kuna nini.
Kwanza tumechukua muda karefu bila kutoa taarifa, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya maandalizi ya mkutano na kongamano la mwezi huu. Mrejesho wa kongamano lililopita na mkutano ulikuwa ni wa kufana sana. Mahudhurio yalikuwa ni makubwa, mazuri, na ripoti fupi tu ya kongamano ni kwamba kulikuwa na wahudhuriaji zaidi ya 1500 ambao walikuwa kwenye ukumbi, na wanenaji walikuwa ni mimi pamoja na Dr. Mauki, Mr. Joel Nanauka na Mchungaji Dennis ambao tuliendesha hilo kongamano. Mrejesho wa kongamano umekuwa na ufanisi mkubwa kwa sababu tulifanya survey ya kuuliza baadhi ya maswali ili kupata kuona impact ya kongamano na hasa katika eneo la kunoa vipaji, kwa sababu kilikuwa ni kama kitu kipya katika jamii, tumekitangaza. Sasa tutaka kupata mrejesho, wameelewa nini, mafunzo yameeleweka. Ripoti tuliyoipata ya survey ni kwamba 63% ya wahudhuriaji waliojibu maswali wamethibitisha kwamba wamejua kwa mara ya kwanza kutambua vipaji vyao katika kongamano lililopita. Huo ni ufanisi mkubwa sana. Alafu tuliuliza swali la pili, kama waliotambua vipaji vyao wangependa kuviboresha na kuviendeleza kwa mafunzo zaidi, wako tayari kiasi gani? 69% walikubali kwamba wako tayari kuendelea na mafunzo hayo. Tulipotangaza kwamba tutakuwa na kongamano la pili la vipaji ili mafunzo yaanze yasichukue muda mrefu, walioitikia mwitikio kwamba watarudi kwenye kongamano hilo ni 93% waliconfirm kwamba watarudi. Hiyo inatupa picha ya kongamano linalokuja mwisho wa mwezi huu kwamba huenda mahudhurio yakawa ni makubwa zaidi, kwa sababu hawa waliotoka watakuwa wametoa taarifa kwa wenzao, na kipindi hiki kitawafikia watazamaji pamoja na wasikilizaji wapo redio, tutapata mwitikio mkubwa zaidi. Lakini ufanisi ni kwamba ile elimu ya kutambulisha kipaji cha mtu na kujitambua nina kipaji gani, ninaamini hiyo ndiyo breakthrough ya Tanzania kupitia kongamano hili na makongamano mengine yatakayofuata ya kuandaa kizazi kipya na jamii ya Watanzania kupambana na umaskini na kujikwamua kupitia vipaji Mungu alivyoweka ndani yao. Huo ni upande wa kongamano. Ripoti ya mkutano wa Injili nayo ilikuwa ni nzuri. Kwanza tulikuwa na mwinjilisti mmoja machachari, mzee lakini machachari. Watu zaidi ya 223 walikuja kwa Bwana Yesu na wamehudhuria mafunzo, baadhi yao kama 40% hivi, na ambao wanaendelea vizuri na imani mpya. Kwa hiyo mkutano na kongamano mwezi uliopita vilifanikiwa sana.
Tumetazama kwa mwezi uliopita sasa, maana najua kwenye meza ya askofu kuna yale ambayo sasa yanajiri kwa wakati huu ambao tunawekeza zaidi kuyaangalia.
Sawa sawa
Kwa hiyo tufahamu kwa mwezi huu, maana nimeshaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii kuna posters zinaongelea masuala ya kongamano na mkutano mwingine wa Injili kwa mwezi huu.
sawa. Naam, naam.
Atakayojiri sasa na ratiba itakuwaje kwa ujumla wake?
Kwanza, mkutano wa Injili utachukua siku 5 toka tarehe 25 mpaka tarehe 29. Wahubiri ni mimi huyu huyu, lakini tutakuwa na huyo, yani mimi huyo huyo Sylvester Gamanywa askofu, na mwinjilisti wa kimataifa George Banali anarudi tena ulingoni mwezi huu, na waimbaji watakaoongoza uimbaji pamoja na waimbaji wengine ni mwimbaji maarufu sana Cosmas Chidumule na Godwin Ombeni, waimbaji wa siku nyingi wa uimbaji wa upako unaowakilisha viwango vya Roho Mtakatifu wa original katika mantiki ile ya uimbaji. Lakini wakati huo huo tutakuwa na waimbaji wengine watakaoonyesha vipaji vya uimbaji ambao watakuwa wanatoka kwenye kongamano la vipaji ambalo pia linaenda sambamba na mkutano wa Injili. Lenyewe litafanyika tarehe 28 Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Asubuhi saa 3 mpaka mchana ni mafunzo ya ndani. Na orodha ya walimu walioandaliwa safari hii ni kutokana na mrejesho wa utambuzi wa vipaji wa kongamano lililopita. Kwa hiyo watakaofundisha watakwenda kwa kina kuzungumzia vipaji vilivyochukua nafasi kubwa katika kongamano lililopita, na wenyewe wakaahidi watakuwepo katika kongamano hili. Tutakuwa na mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi ambaye ataongelea mambo ya mahusiano na jinsi ambavyo anaweza akakwamisha au kupromoti vipaji.
Najua hapo vijana ukishazungumzia mahusiano unawagusa moja kwa moja vijana.
Na tutakuwa pia na mwalimu atakayefundisha mambo ya ujasiriamali na kutambua vipaji hasa vya biashara, anaitwa Emilia Busara. Ni mwandishi mahiri wa vitabu vya biashara na atakuwepo katika kongamano hilo kunoa kipaji cha vijana ambao hasa wanataka kujikwamua kiuchumi kwenye mambo ya biashara na ujasiriamali na uwekezaji, mambo ya hisa na kadhalika. Na mwalimu wa tatu ni mimi mwenyewe ambaye nitakuwa ninachambua vipaji vya asili ambavyo watu wameumbwa navyo na namna kwenda kuvitambua, kwa sababu kutakuwa na watu wapya ambao wanakuja kwa mara ya kwanza, wanatakiwa kujulishwa wajue vipaji vyao. Tutakuwa na mshereheshaji wa kongamano anaitwa Emmanuel Mgaya, maarufu kwa jina la Masanja Mkandamizaji, ndio atakayekuwa MC wa kongamano hilo.
Cha mkandamizaji.
Na yuko mwenyekiti ambaye alikuwepo katika kongamano lililopita anaitwa Christopher Andredekise ambaye ndiye mwenyekiti wa maandalizi hayo. Kwa hiyo hilo ni kongamano ambalo litakuwa tarehe 28 sambamba na mkutano mkubwa wa Injili utakaoendeshwa toka tarehe 25 mpaka tarehe 29. Mambo yote yataisha tarehe 29 Jumapili mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Hayo ndiyo yaliyojiri katika meza ya askofu.
Tufahamu tu kwa kumalizia, matarajio yako ni yepi hasa baada ya kukamilika kwa kongamano, hasa tunapozungumzia kipaji? Unajua mara nyingi askofu kuzungumzia kipaji nadra sana, tunasikia huko nje watu wanazungumzia vipaji, lakini ndani ya kanisa sasa kumekuwa na huo mwamko, umeupata huo mwamko wa kuzungumzia kipaji. Matarajio yako ni nini?
Matarajio yangu ni mwitikio wa watu kutambua vipaji vyao, ukichukulia kwamba sasa hivi watu wanalalamika kwamba uchumi umekuwa mgumu, ukosefu wa ajira na malalamiko mengi kwamba unajua hatujawezeshwa. Yaani mtu anafikiria kwamba atawezeshwa kutoka nje ili aweze kuendelea, asijue kwamba Mungu alikwisha kuweka kipaji ndani yake cha kumsaidia na kumwezesha yeye mwenyewe kuendelea. Kama kutatokea msaada wa nje ni kutokana na kile alichonacho ndani.
Sasa kongamano la kunoa vipaji ni kutambulisha vipaji walivyonavyo wahusika, vilivyowekwa na Mwenyezi Mungu ndani yao, ili wakivitambua na kuvinoa kidogo tu, vitaji vivyo vinakuwa ndio mtaji, vinakuwa ndio dhamana, wanatoka katika ufukara, wanakuwa watu tofauti, kwa sababu Mungu aliwaumba kila mtu kwa utukufu wake na kwa sura yake. Sasa huwezi kuwa na sura ya Mungu alafu huku unatembea gizani. Kipaji kinakutoa gizani, unakuwa nuruni, unajulikana Rita dunia nzima kwa sababu ya kipaji.
Mifano hai, mtazamaji wa Shalom TV Online na msikilizaji wa Wapo Radio FM ipo na tunaiona. Kuna kina Ronaldo humo ndani wanakula pesa ndefu kwa sababu tu ya uwezo ulioko kwenye miguu yao. Kuna wazungumzaji mashuhuri kina Miti Mingi, kina Chris Mauki, ukiwauliza kwenye kongamano namna wanavyotengeneza pesa, utakubaliana kwamba hili ni kongamano ambalo kwa wewe mtazamaji, mzazi ama mlezi ambao unatutazama, utakuwa ni nafasi yako ya kumhamasisha kijana wako asikose kuhudhuria kongamano hili. Ni hayo tu kwa kifupi kwenye meza ya Askofu leo. Mimi ni Ritha Chuwalo kwa niaba ya Askofu Gamanywa. Tukutakie kila laheri unapofanya maandalizi, tukutane kwenye kongamano.